Sana. Muda sio mrefu tutaanza kuwatajia ratiba. Kutakuwa na mechi mbili tatu kule tukiwa Morocco. Mwalimu anasema kambi ni nzuri. Wachezaji wenyewe ambao tunazungumza nao wanasema kwa kweli training wanaoipata, wanafanya mazoezi karibu mara mbili kwa siku, ni pre-season proper kabisa. Wanafanya vizuri. Na ujue mwalimu wetu Gomez alikuja katikati ya msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hajawahi kukaa na wachezaji kwa maana hii ya kukaa nao.
Yes.
Kwa hiyo safari ndo mara ya kwanza anakaa nao kuanzia mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo hata wale wachezaji ambao labda alikuwa hajawaangalia vizuri, sasa hivi ana fursa ya kuangalia angalau kwa wiki mbili tatu bila kuwa na mechi yote.
Camp. Yeah. Yes. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Yes.
Hakuna jambo la kuwa na wasiwasi nalo. Tumejiandaa vizuri. Mambo ya tunapoanzia msimu unaokuja ni pale ambapo tumeishia msimu uliomalizika. Sasa Simba na bora tena nashukuru mwanzo wa swali. Kuanzia wiki ijayo naanzisha column kwenye Simba. Sasa unajua kwenye Liverpool huwa naandika na kwenye website ya Simba kuanzia wiki ijayo kutakuwa kuna column ya kwangu mwenyewe na itakuwa inahusiana na masuala ya Simba. Kwa hiyo sasa kujiita Mr Simba hapa natafuta bado jina ambalo litaendana na hiyo column. Kwa hiyo itakuwa mtindo ule wa Mr Liverpool, lakini sasa focus itakuwa kwenye Simba. Kwa mfano tunatangaza mchezaji, na tunaanza tena mwingine na mwingine. Lengo letu ni kwamba kwanza tunamaliza utambulisho wa wachezaji wetu wapya au na wengine ambao tumeongeza mikataba ya uchezaji wao kwa Simba. Tukimaliza hilo zoezi sasa ndio tutawatajia kikosi chote cha Simba sasa kwamba sasa hawa wachezaji wa Simba wote tumepeleka CAF. Na ukumbuke kwa mfano kwa Tanzania hapa bado dirisha liko wazi mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tutakuja kutaja sasa orodha ya wachezaji wetu ambao wako CAF na wengine ambao wako kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu tumeamua kwamba kwanza tutambulishe wachezaji. Hatutaki kutangaza kikosi chote wakati kuna wachezaji hatujawatambulisha kama tumewasajili. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tumeamua kutumia mwaka huu. Kwa hiyo tukimaliza kuwatangaza hapo tutawapa kikosi chote ambacho tumepeleka. Sisi Simba hatujawahi kutangaza kwamba tumemsajili Kibu Denis. Hizo ni habari zinatoka sehemu zingine, lakini sisi kama klabu hatujawahi kutangaza kwamba tumemsajili Kibu. Mimi kazi yangu ni kwamba nikishaambiwa na wanaume kwamba jamani hii mashine tumeileta, mimi kazi yangu ni kutangaza. Kwa hiyo mimi sasa hivi hata sijui yuko kuna wangapi wamekaa kwenye akiba, lakini nimeambiwa bado kuna mashine nyingine zinashushwa.
Bas.
Kwa hiyo tutatangaza kama tumemsajili. Kwa hiyo sijui kusema kweli ni labda wamebaki wangapi au tutaongeza tu mikataba za wengine wangapi, lakini ninachojua ni kwamba ili huu utaratibu wa kutangaza wachezaji wapya bado unaendelea.
Yes.
Simba Day ilibidi ifanyike tarehe 8 mwezi wa 8, ndio utaratibu wa kawaida wa Simba, lakini kutokana na mafanikio ambayo Simba ilikuwa imeyapata msimu uliomalizika, timu ilikwenda mpaka karibu na Simba ya mwezi wa 8 bado tulikuwa kwenye mashindano kombe la shirikisho ili FA, Confederation ili ni FA tumecheza Kigoma mwezi wa 7.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo walimu wakaona kwamba kwenda mpaka tena mwezi wa 8 wachezaji watakuwa wamechoka. Kwa hiyo Simba Day imeangukia wakati wachezaji tayari wako katika muda wao wa mapumziko. Kwa hiyo tumeshapanga tarehe nyingine, kuna taratibu tunazikamilisha. Nadhani ndani ya masaa 48 kutoka sasa tunaweza tukatangaza Simba Day itakuwa siku gani. Kwa hiyo tayari tuna idea kichwani itakuwaje, na kwa kweli tunajiandaa sasa hivi na kutangaza siku rasmi ambayo tutafanya tukio. Kesho wakati tunatangaza, kesho kesho kutwa.
Yes.
Itakapofika siku ya kutangaza Simba Day tarehe kadhaa tutatoa utaratibu. Na kuna mambo mengi sana mazuri mwaka huu tumeandaa kwa ajili ya Simba Day, lakini tunasubiri siku yake rasmi ya kutangaza ili tutoe taarifa zote hizo. Hakuna mapungufu, nimekuta mazuri tu na bahati nzuri mengi mazuri yanaonekana.
Okay.
Simba inaongoza kwenye social media sasa hivi, Tanzania nzima mpaka Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimekuta mambo mazuri, sijakuta jambo lolote baya.
Katika hatua nyingine, kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga amewashukia baadhi ya waandishi wa habari nchini Tanzania kwa kuendeleza mpango wa kuisema vibaya klabu hiyo hasa katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Kamwaga amesema waandishi wa habari wa Tanzania wanapaswa kujenga mfumo wa kusifia mazuri yanayofanywa na klabu ya Simba hata kama kuna mapungufu ambayo wamekuwa wakiyaona kwa maono yao binafsi. Simba inaondolewa na kocha kutoka nchini Ufaransa imeweka kambi nchini Morocco kwa mara ya kwanza kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2021-22 ambao unatarajiwa kuanza Septemba 25 kwa mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Hii ni Dar24 Media, taarifa bila mipaka. Langu jina ni Shaban Kondo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia waweza kutembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.dar24.com, lakini katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa akaunti ya Dar24 News. Pitia huko uweze kupata habari mbalimbali kutoka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lengo letu ni kujuza kile ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani na duniani kwa ujumla. Shukran na kila la heri.